Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kuja kufungua mafunzo haya. Lakini sambamba na hilo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kwenye mafunzo yetu. Mafunzo haya ni mafunzo ya kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani na hasa waheshimiwa madiwani wanawake, ili kusudi waweze kutenda kazi zao kwa jinsi ya kanuni, taratibu zinavyoelekeza katika utendaji wa kazi za madiwani. Tulianza na wilaya za Dodoma mjini, wilaya ya Chemba pamoja na wilaya ya Chamwino. Wakati ule walikuwa madiwani wa viti maalum pamoja na wakata wanawake walikuwa 40. Lakini sasa hivi mafunzo haya yamefanywa kwa jumla waheshimiwa madiwani 60. Miongoni mwao kuna madiwani wa kata ambao wanatoka kata 21 za wilaya ya Dodoma, wilaya ya Kondoa vijijini. Wengineo ni madiwani wa viti maalum pamoja na madiwani wa kata katika wilaya za Bahi, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Mpwapwa, Kondoa mji pamoja na Kondoa halmashauri ya Kondoa. Kama tulivyosema ni kwamba mafunzo haya yanawajengea uwezo madiwani kwenye masuala ya uongozi, lakini sambamba na hilo mmesikia kwamba tutawafundisha pia kuhusiana na masuala ya protokali, yani protocols, kwamba madiwani wanatakiwa wavae vipi, madiwani kama viongozi wanatakiwa wazungumze vipi na mambo mengine yote yanayohusiana na protokali. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ninachoweza kusema ni kwamba kwanza niwashukuru sana taasisi ya Hanns Seidel Foundation ambao wao ndio wawezeshaji wakuu wa mafunzo haya, na kama mlivyoambiwa ni kwamba sio mkoa wa Dodoma tu, wameweza kufanya katika mikoa ya Mwanza, mikoa ya Simiyu na mengine kama walivyoibainisha hapo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mimi naamini kwamba madiwani hawa wakipata mafunzo haya yataweza kuwasaidia katika utendaji wao wa kazi wa kila siku, ili mwisho wa siku wawe viongozi bora na sio bora viongozi.
Ninaitwa Kadele Mabumba, meneja mradi kutoka taasisi ya Hanns Seidel Foundation ambayo ofisi zake ziko Dar es Salaam. Tuko mahali hapa katika mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani, na taasisi yetu imewalenga hasa waheshimiwa madiwani wanawake. Programu hii tumekuwa tukiifanya kwa muda wa miaka 5 sasa, lakini kwa mkoa wa Dodoma tulianza mwaka jana ambapo tulitoa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani wanawake takriban 40, na hivyo huu ni mwendelezo wa mafunzo ambayo tulianza mwaka jana, ambapo tunamalizia idadi ya waheshimiwa madiwani wanawake ambao walibaki. Lakini ili kuongeza chachu ya haya mafunzo ni kwamba tumeweka kiasi kidogo cha waheshimiwa madiwani wanaume kwa sababu tunaamini ya kwamba wao ni change agents. Lengo la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa wanawake katika masuala ya siasa na uongozi ili waweze kuwa katika nafasi mbalimbali za maamuzi ya kiuongozi. Na tumekwisha fanya mafunzo haya katika mikoa mbalimbali. Tukianza na Mwanza, tumekwisha fanya katika mkoa wa Geita, Mara, Simiyu, na sasa tuko katika mkoa wa Dodoma.
Kwa jina mimi naitwa Mheshimiwa Rachel Sombida, diwani wa tarafa ya Kondoa mji kutoka wilaya ya Kondoa na halmashauri ya mji wa Kondoa. Mimi mafunzo haya jamani, kwanza nimeyafurahia. Kwa sisi wanawake ni namna gani sasa tumesimama kwenye uongozi, lakini pia sisi ni majasiri. Na semina hii inaenda kunisaidia mimi katika halmashauri yangu ya mji na tarafa yangu kwa ujumla. Ni kwamba kuna vitu vingine huwa vinatendeka sisi hatujui. Ni namna gani sasa nimeona kwamba utekelezaji, nani anatakiwa atekeleze kazi za halmashauri zetu za mji, kwamba ni wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi. Mimi ni msimamizi. Je, kusimamia kwangu ni kivipi? Haya mafunzo yamenisaidia mimi kujua kwamba huyu ametekeleza, mimi nakwenda kusimamia nini. Kuna vitu vingine ametekeleza lakini sivyo. Katika usimamizi wangu nimejifunza hapa kwamba kuna kitu kingine inabidi nimwambie hapa hapana, hapa umeenda sawa. Kwa hiyo na kwa wananchi wangu naenda kuwahimiza wananchi wangu, mfano Kuna ufugaji wa kuku, unakuta mtu ajiamini. Tunawaambia kuna mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Mikopo ile kwenye halmashauri zetu tunatoa. Lakini kuna wanawake wengine waoga, mfano 4% kwa wanawake wa halmashauri zetu. Kwa hiyo katika semina hii tunaenda kuwaambia wanawake, we chukua mkopo, kwa sababu japo kuna sheria lakini watarudisha kwa wakati. Na katika vikundi vya vijana, vijana wajitokeze. Mama Samia akaamua kusimama kidedea na kutusaidia. Sasa vijana tukirudi nyuma, nani atakuwa jeshi la nchi? Kwamba ni vijana. Na mimi pia nimshukuru Mama Samia, nimshukuru Mama Tofiki kwamba mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Dodoma anaendelea kutusaidia sisi wanawake wa mkoa wa Dodoma kuwa wajasiri na kwenda na kasi ya Mama Samia katika halmashauri zetu. Na ukiangalia wanawake ni kila kitu, 50% kama hizi tunavyosema 50%. Kwa hiyo sisi wanawake 50% tunaenda kuzitendea kazi. Mfano hata katika miradi ya COVID-19 wanawake wengi viongozi tumeshiriki kwa uaminifu kabisa na miradi yetu ilienda vizuri. Sasa mimi niwaambie wanawake wa Dodoma, wa mkoa wa Dodoma, tuendelee kumuunga mkono Mama Samia na waheshimiwa wabunge wa viti maalum, hata wabunge wetu wa majimbo, kwamba tuko nao pamoja. Tutaendelea kuipeleka hii elimu kwenye tarafa zetu za miji na